Yes, na ripoti kutokea mji wa Morogoro. Nimefika hapa wanapaita Vera Christian Tabernacle. Mahali hapa yuko mtumishi wa Mungu na pasta katibu wetu wa idara ya vijana taifa. Bwana amempa neema ya kuwa katibu wa idara ya vijana taifa CS. Na kimsingi sisi tunajisikia vizuri sana kuwa na katibu wa sampuli hii. Tunaiona idara iko sehemu. Pasta na katibu wetu wa idara ya vijana taifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana asifiwe sana.
Amen. Kwa wasiofahamu, kuna wanasiezi wageni wageni. Wewe kwa majina yako unaitwa nani?
Sawa, mimi naitwa Mchungaji Pascal Mlelwa. Siku hizi hilo neno mchungaji limekuwa sehemu ya jina.
Ndio.
Naitwa Mchungaji Pascal Mlelwa na namshukuru Mungu. Yes, hayo ndio majina yangu.
Hapa Vera Christian Tabernacle umeingia mwaka gani Pastor?
Hapa bwana nimekuja 2021, miaka 4 iliyopita. Sasa tunautafuna mwaka wa 5. 2021 Januari hapo ndio nilikuwa nimekuja hapa na namshukuru Mungu tuna miaka hiyo 5 kabisa kabisa. Zamani palikuwa hapaitwi Vera, palikuwa panaitwa TAG Falkland. Lakini sisi Mungu kutokana na maono aliyotupa basi tumepaita Vera Christian Tabernacle. Neno Vera maana yake ni shujaa.
Shujaa.
Kwa hiyo ni kituo cha Kikristo cha kutengeneza mashujaa kabisa.
Bwana, tupo kwenye kituo cha Kikristo cha kutengeneza mashujaa. Pastor, mimi kilichonileta Morogoro na haswa kukutana na wewe katibu wetu wa vijana kwenye kanisa letu zuri la TAG kuangazia ya idara ya vijana taifa, na mambo machache ambayo natamani tuyazungumze. Jambo la kwanza kabisa, tunafahamu kwamba mwezi huu wa 10 tunaoelekea, idara ya vijana kikawaida tunakuwa na wiki la vijana ambalo sambamba nalo linaambatana na ile sikukuu yetu ya vijana. Nataka utupe maelezo mazuri kwa habari ya wiki ya vijana. Kwanza ina tafsiri nini? Ina maana gani? Na ulielezea vizuri ile wiki, na ili yule kijana ambaye yamkini alikuwa anaelewa sio kwa mapana hivyo, au mwingine alikuwa haelewi, aweze kuelewa tunaenda kwenye jambo gani na lina maana gani kwetu sisi vijana na kwa kanisa la nchi kwa ujumla.
Okay.
Karibu sana Pastor.
Sawa, kimsingi ni swali la msingi sana tunapoifikiria idara ya vijana. Hili ni juma maalum, kimsingi ni siku 7 ambazo zimetengwa ili vijana watamalaki makanisani, ili vijana washike hatamu ya kusimamia mambo mbalimbali ya ibada ya katika juma hilo kama viongozi wakuu, watu wanaosimama mbele. Kwa hiyo kimsingi tunapozungumza juma la vijana, tunazungumzia siku 7 za vijana kushika hatamu makanisani. Kwa ajili ya kusimamia ibada na kuratibu mambo mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi hili ndio juma ambalo linapasa kupiga kelele katika ulimwengu wa vijana kuliko juma lingine lolote. Kwa maana ya kwamba ndio juma ambalo ndani yake kuna ile siku maalum kabisa tunaita siku kuu ya vijana. Ambayo mwaka huu juma lenyewe litakuwa kuanzia tarehe 29 mwezi wa 9 mpaka tarehe 5 mwezi wa 10. Kwa hiyo ile tarehe 5 sasa ndio tunasema sikukuu ya kitaifa ya vijana wa Tanzania Assemblies of God. Kabisa kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio ujumla wa maana ya sikukuu ya vijana katika Tanzania Assemblies of God.
Naamini umemwelewa katibu wetu wa idara ya vijana taifa akitoa maelezo machache kwa habari kuhusiana na juma hili la sikukuu ya vijana. Katibu, ni vitu gani hasa vinafanyika? Ni activities gani zinatokea hapo zinafanyika kuelekea kwenye kilele cha sikukuu yetu ya vijana?
Sawa sawa. Yako mambo mengi ambayo sisi kama vijana tunahitaji kuyafahamu.
Na kimsingi ndio matarajio yetu sisi kama viongozi wa taifa ambao mara zote tumekuwa tukitanguliza vision ya mwaka huo, tunaumba matarajio hata kama wakati mwingine hayatokei kwa kiwango kile, lakini tunakuwa tumetengeneza matarajio sisi kama viongozi. Ndio maana mwaka huu utakuta tumeweka theme kutoka katika andiko la mwaka ambalo mwaka huu ni ile Zaburi ya 60 mstari wa 12a, si ndio?
Sawa.
Zaburi ya 60 mstari wa 12a. Naamini utakuwa unaona hapo, unapita hapo chini ambayo inasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho tunataka kizame ndani yetu. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza tunapozungumza habari ya sikukuu au juma la vijana, ni jambo la kwanza ambalo tungetamani kila kijana aweze kuliweka kwenye moyo wake, kwa sababu ndio linalosukuma kila ambacho tunakitarajia. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Na hiki ndicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wa baba yetu wa idara, mkurugenzi wetu mkuu ambaye ndio mchungaji wetu sasa wa vijana wote, hata na mimi ni mchungaji wangu. Tulipomuuliza baba, una maono gani katika tafakari yetu, andiko lililopata kibali ni hilo Zaburi 60 mstari wa 12a, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa hiyo tunasema sasa, tarajio la kwanza ni hilo kwamba tunataka mwaka huu kuona vijana wakisaidiwa na Mungu. Vijana wana changamoto nyingi nyingi sana. Kuna vijana walio nje ya ndoa bado hawajaingia kwenye ndoa. Kuna vijana walio kwenye uchumba sasa hivi tunavyoongea. Wengine uchumba umechangamka, zimebaki siku chache, si ndio? Kuingia kwenye ndoa. Wengine wako kwenye ndoa, wengine wako kwenye ndoa lakini ndoa zao ni zina shida, lakini wanampenda Mungu. Kwa hiyo sasa tunataka kuona hizi changamoto zote tulizonazo kama vijana tunasaidiwa na Mungu. Tunataka vijana waamini kwamba tutaweza, lakini ni kwa msaada wa nani? Wa Bwana. Na tunatafsiri pia kutenda makuu. Kwa hiyo tunasema ni mwaka wa kusaidiwa na Mungu, ni mwaka wa kusaidiwa na Bwana, ni mwaka wa kutenda makuu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sasa matarajio yetu, kwanza tulielewe ili andiko vizuri, likae ndani yetu, tutengeneze t-shirts kwa ajili ya andiko hili, tucholechole mabango, tutunge nyimbo za kwaya, nyimbo za praise. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Ndicho kitu ambacho tunakitarajia. Na sasa kutokea hapo, kimsingi maandalizi ya sikukuu ya vijana yamegawanyika kwenye maeneo makubwa matatu tu.
Sorry Pastor, sorry katibu, kabla hujaenda kwenye maandalizi, kuna utofauti gani kati ya andiko la mwaka na kauli mbiu ya mwaka? Kunakuwa na utofauti gani? Nini kinatofautisha kauli mbiu pamoja na andiko la mwaka husika?
Sawa, sasa sisi idara ya vijana tuna mkakati, mpango mkakati wa idara ya vijana. Ule mpango mkakati wa idara ya vijana ndio ambao tumeutungia kauli mbiu ambayo inasema uamsho wa agenda yetu nguvu zaidi. Na lile andiko la Yohana sura ya 2 ambayo inasema nimewaandikia ninyi vijana, si ndio? Kwa sababu mnazo nguvu, neno la Mungu linakaa ndani yenu na mmemshinda yule mwovu, si ndio? Kwa lile andiko ndio andiko ambalo linazaa uamsho wa agenda yetu nguvu zaidi. Sasa hii ni kauli mbiu ya mpango mkakati wa idara ya vijana au dira ya idara ya vijana. Inaenda kwa miaka 10, hatutabadilisha.
Okay.
Tunatarajia kubadilisha kauli mbiu mpango mkakati ukiisha baada ya miaka 10.
Baada ya miaka 10.
Lakini tulikubaliana kwamba katika hii miaka 10 yote kila mwaka tutakuwa tuna, kwa kadiri itakavyompendeza Bwana na baba mkurugenzi wa wakati, tuwe tuna mabadiliko ya mwaka kwa mwaka kwa ajili ya kuongeza hamasa ya mwaka huo katika kutekeleza mpango mkakati wetu. Kwa hiyo haya maandiko mengine yanasindikiza mpango mkakati wetu. Ndio maana unaona yote yatazungumzia ama nguvu ama uamsho. Unaona ile ya mwaka jana tulisema kuamka.
Saa ya kuamka imewadia.
Kutoka usingizi, saa ya kuamka imewadia. Si unaona ni uamsho la mwaka huu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, si unaona? Kwa hiyo unaona makuu pale ndio hizo nguvu, si ndio? Kwa msaada wa Bwana, kwa nguvu za Bwana. Kwa hiyo ni kama tunazungukia hapo hapo, tunawafanya vijana, yani tunatafuta namna mbalimbali za kiubunifu za kusindikiza ule mpango mkakati wetu. Kwa hiyo wasichanganye. Kauli mbiu ya mwaka inatokana na kaandiko hako.
Okay.
Kama hapa nikisema kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu, kwa sababu kauli mbiu ni kiitikio. Kauli mbiu ni kiitikio ambacho mmekubaliana. Sasa andiko linaweza kuwa na theme itakayotengeneza kiitikio, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo ni kiitikio tu, lakini kauli mbiu yetu ya miaka 10 inabaki pale pale.
Uamsho ajenda yetu zaidi.
Nguvu zaidi. Kwa hiyo sio dhambi vijana kuendelea kuandika nyimbo za uamsho wa agenda yetu nguvu zaidi, sio dhambi.
Nyimbo za okay.
Lakini pia sio dhambi kwa mwaka husika vijana kutengeneza wimbo kwa ajili ya mwaka huo. Yes, kabisa.
Wow. Asante sana katibu kwa majibu mazuri. Kwenye sikukuu ya vijana sasa na kwenye hilo wiki la vijana, nini haswa ninyi viongozi wa taifa mnategemea kukiona? Ni picha gani mna kila wakati mnataka kuiona inatokea kwenye ile wiki ya vijana mpaka kwenye kilele cha sikukuu, siku husika sasa ya ile vijana?
Sawa. Hiyo swali limemega kipande kimoja cha maandalizi, na kipande kimsingi maandalizi ya ya juma. Sasa kabla ya juma ni maandalizi tu na kuweka malengo na mipango kwamba tufanye nini na nini ili juma letu liwe la baraka. Na kimsingi kabla ndio inajenga wakati. Sasa changamoto kubwa ambayo huwa tunakutana nayo ni kwamba vijana wengi au viongozi wengi huwa hawana maandalizi ya kabla.
Okay.
Yaani wengi wanajikuta yuko kwenye juma la vijana.
Tayari kwenye wiki.
Na mimi nakushukuru sana Bwana Msika, wewe ni proactive. Umekuja kunihoji mapema kabisa.
Yes. Yes.
Ili watu wapate kustuka na kuanza kufanya maandalizi. Hiyo inaitwa ni proactive. Wewe umekuwa proactive. Sasa na sisi vijana tunatakiwa tuwe proactive. Tusio kama wazee.
Kwa lazima kuwe na maandalizi ya kabla.
Lazima maandalizi ya kabla.
Sawa.
Sasa kabla ndio tunawaomba vijana na viongozi wahakikishe kwanza wamefanya kikao cha muhimu sana cha mkutano mkuu wa vijana. Kwa mfano sasa hivi ninavyoongea, mtu akisikiliza tu kama yeye ni kiongozi wa tawi, lazima afanye mkutano mkuu wa mkutano mkuu wa tawi, kwa maana kamati yake pamoja na vijana wote wa kanisa husika watengeneze walau. Of course wao wanaweza wakaja na malengo, alafu vijana wakachangia sasa kupata malengo ya jumla kwenye hilo wiki. Sasa unakuta mwenyekiti kwenye tawi pale amekaa tu anasubiri tu. Vijana hawaelewi chochote. Ili vijana wapate ownership ya hii wiki, lazima viongozi wa tawi husika wakae kikao na wa vijana wote wa kwenye kanisa pale, wajadili, jamani, hivi sisi tunataka nini kwenye hili wiki? Kimsingi malengo ya msingi yapo. Kwa mfano lengo la kwanza, kumtegemeza mchungaji.
Lengo mama.
Hilo ni lengo mama, halina mjadala. Vijana tunataka tufanye juma la vijana kwa ajili ya kutegemeza huduma za baba zetu pale kanisani. Na tunapata fursa hii mara moja, tusilete uhuni uhuni. Tuwategemeze wachungaji. Wachungaji wanahitaji kutegemezwa. Na kipimo cha kutegemeza vizuri ni tunasemaga zaidi ya tulivyofanya mwaka jana. Kwa hiyo kipimo chetu kinakuwa mwaka jana mlifanya nini? Mwaka huu tunaenda zaidi ya tulivyofanya mwaka jana. Kama mlinunua baskeli, mwaka huu mnunue boda boda.
Pikipiki.
Kama mlinunua pikipiki, mwakani mnanunua gari.
Gari, sawa.
Nimetoa mfano.
Kumbe kipimo cha kufanya vizuri kinategemea na mwaka jana mlifanyaje.
Mwaka jana mlifanya nini?
Okay, sawa.
Na hiyo ndio progressive, kwa sababu lazima uende na muktadha wenu. Msiigilizie tu kule wamenunua gari, nyie hamjawahi kununua chochote, mnaanza tu na gari. Kama Mungu atawapa neema sawa, lakini ni muhimu kwenda kwa hekima. Kwa hiyo sasa jambo la kwanza ni kutegemeza mchungaji. Lakini jambo la pili Ambalo mara nyingi sana tunalioverlook ni, mimi naisemaga kutegemeza kanisa, lakini kufanya kitu chochote kitakachoacha alama kama idara ya vijana kwenye kanisa lenu.
Okay.
Ni kitu gani ambacho kitaacha alama mwakani mtakumbuka kwamba tulifanya hiki? Mchungaji tumemgusa, lakini kanisani mnaacha alama gani? Na mara nyingi alama huwa inaachwa na mipango iliyoko kanisani. Makanisa mengine wanamalizia fensi. Ekeni hapo hata lori moja la nini?
Mchanga.
La mchanga au la tofali.
La tofali, yes.
Sementi, si unaona? Kitu gani mnakiacha kama alama nyinyi kama vijana wa kanisa hilo la mahali hapo? Baba mmemgusa kivyake vyake, hii haihusiani kabisa. Ndio maana baada ya juma la vijana kuna kitu nitakiongea ambacho kitakusaidia sana kufanya maandalizi ya kumtegemeza mchungaji wakati mnamaliza tu juma la vijana. Lakini kwa sasa jambo la pili ni hilo kutenda jambo la kuacha alama kwenye kanisa lenu pale. Hili mimi naita kutegemeza kanisa. Kwa hiyo this is very important. Lakini jambo lingine ni kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Hili ni lengo. Mnaweza mkaamua kufanya usafi kwenye jamii, kwenye kanisa, kutembelea kituo cha watoto yatima, kufanya jambo lolote ambalo mtaacha, mtapiga picha, mtaonyesha jamii kwamba sisi huwa tunajihusisha na jamii, tunagusa jamii. Humanitarian activities, shughuli mbalimbali za kijamii niseme, social activities, hospitali na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hii mnaweza mkafanya. Lakini jambo lingine mnaweza mkafanya semina. Mkafanya semina pale kanisani. Na semina hii mnaweza mkaamua mmeje kwenye mada. Kwa mfano sisi tumeshatoa ili andiko. Iwe ni semina ambayo vijana watakuja kweli kuonekana kwamba wamesaidiwa na Bwana.
Na Bwana, sawa.
Vijana wako na changamoto nyingi, wanavukaje? Mnamtafuta mtu ambaye atakuja kwa ajili ya kufanya uwezeshaji wa kuwavusha vijana, lakini wakisaidiwa na Bwana. Au wanakuja kutiwa moyo watende makuu. Maana ndio theme yetu, ndio kitu tunachotaka kanisa au vijana tuelekee. Kwa hiyo hiyo ni set ya activities ambazo zinaweza zikawa zinafanyika katika lile juma la vijana.
Sawa.
Kabla maandalizi yanafanywa, wakati mnatekeleza kile ambacho mlifanyaje, mlikuwa mmekipanga.
Yes.
Na kabla kule kwenye vile vikao vyetu lazima tu, mkishasema tunataka kufanya hiki na hiki, mnajiuliza itagharimu shilingi ngapi? Alafu mnaanza kufundraise, kwa maana mnaanza kuinua hiyo budget. Mnafanya fundraising kwa ajili ya ku raise hiyo budget ifikie malengo ambayo mnakuwa mmefanyaje, mmeyaweka.
Sawa.
Na baada, jambo la kwanza ambalo linatakiwa lifanyike ni kikao cha evaluation, cha tathmini.
Sawa. Tathmini.
Tumekuwa na juma letu, mnakaa na wadau mbalimbali, wale kamati mbalimbali zile na kamati kuu, mnajadili hivi kile tulichokiona, je, ndio kile kilichotokea? Tumepungua wapi? Tumefanikiwa wapi? Tuna mapendekezo gani kwa ajili ya baadaye, ili mtengeneze faili ambalo mtafanya reference. Unaona? Kwa hiyo mkishafanya kile kikao cha tathmini, mara moja muanze kufikiria wiki ya vijana mwaka ujao. Ni kitu gani tunakilenga? Kama mwaka huu malengo yetu yalikuwa haya, mwakani tuna malengo gani? Lazima muwe na progressive objectives, yani malengo yanayoendelea, malengo yanayobebana, si ndio? Malengo yanayobebana, sio mnaibuka kila mwaka mwelekeo wenu unaenda wapi? Kwa sababu inawezekana kabisa mkimaliza sikukuu, baada ya mwaka au miezi kadhaa kiongozi akabadilika. Sasa unamkabidhi nini? Unaona ile dira anakuwa nayo pale. Umeona okay, kumbe tulikuwa hivi mwaka jana, mwaka huu. Kwa hiyo inasaidia sana kupata progressive ya maendeleo ya nini ya idara. Kwa hiyo hayo mambo mawili, ukifanya kikao, mkafanya tathmini, mnapata faili la tathmini, lakini pia lazima mfanye projection. Na kama kutahitajika bajeti, manake mapema vijana watangaziwe, bwana, kila kijana akikusanya shilingi 10,000, vijana tuko 100, manake ni shilingi ngapi hiyo? Ni milioni 10.
Milioni 10, sawa. Sawa.
Kwa hiyo milioni 10 ndio bajeti yetu ya mwakani, tunaanza kuitafuta tangu sasa hivi. Kwa hiyo unakuta juma la vijana likifika linakuwa ni juma rahisi sana. Mambo mengine yanakuwa ni nyongeza, hizi sadaka za sikukuu za katikati hizi zinakuwa ni nyongeza, sadaka ya mwisho. Sasa kuna watu wanafanya Wanafanya juma la idara, alafu wanategemea sadaka zile zile za sikukuu. Huo sasa inakuwa ni ulozi, unailoga idara.
Unairoga idara.
Yaani wewe una bajeti, una fedha, unategemea sikukuu ya idara hiyo hiyo ndio pale kapu litolewe ndio uipate hiyo hiyo hela, ndio hata utumi sasa huwezi kutuma Bezaleli, huwezi kutuma kwa sababu unaitegemea hiyo pesa, na ni dhambi kubwa ambayo tumekuwa tukifanya mara zote, kitu ambacho hakikubaliki kabisa.
Katibu, hapa kwenye kuwategemeza wachungaji nina maswali mawili. Swali la kwanza, utaratibu wa kumtegemeza mchungaji umekaje? Mnajiamulia kama viongozi, mnasema tu tutafanya moja mbili tatu, au kuna namna ya kwenda kumuuliza mchungaji kwamba tufanye kitu gani kwa ajili yako? Swali langu la kwanza. Swali langu la pili, kanisa lina wachungaji zaidi ya watatu, zaidi ya wawili, au zaidi ya mmoja. Utaratibu wa kuwategemeza hao wachungaji unakuwagaje? Ile sadaka ya kutegemeza wachungaji inapelekwa kwa mchungaji kiongozi, ndo anaamua afanyaje, au ina utaratibu kuna kuwaga na mkanganyiko wakati fulani? Karibu katibu.
Asante. Sasa hili ni swali ambalo tunatumia hekima kwa sababu hakuna mahala penye mwongozo ambao ni rasmi kutoka kwenye idara ambao unaelekeza kwamba ifanyikeje. Pia ni kutokana na, unajua makanisa yanatofautiana. Yanatofautiana kiuwezo, yanatofautiana mambo mengi. Kwa hiyo tumeacha hiyo hekima itumike kulingana na kanisa husika na utamaduni wake. Lakini hatuwezi kuacha kushauri. Walau general kila mtu awe anafahamu kwamba mambo yanaweza kufanyikaje. Kwa mfano, kuna wakati fulani yani watoto wa mchungaji wanaweza wakajua tu bila hata kuuliza mahitaji alionayo mchungaji. Na wakati mwingine mchungaji anaweza kuwa na mahitaji hata yeye mwenyewe hayajui. Ila ana mahitaji. Kwa hiyo unaangalia, unatenda kulingana na uhitaji. Lakini kuna wachungaji ambao tayari Mungu ameshawabariki mambo mengi. Kwa hiyo ni vigumu sana kuyaona mahitaji. Hivi si unaelewa nikisema hivyo? Yaani kuna mwingine ukimwangalia tu unajua mahitaji. Lakini kuna mwingine ukimwangalia hivi unapata shida kwamba anahitaji nini. Umeona? Ile ni zawadi, of course hawezi kuchagua, lakini wakati mwingine mnaweza mkafanya kautafiti kadogo kwa ajili ya kusaidia kupata kitu ambacho kitabariki moyo wa yule mchungaji. Kwa hiyo utafiti unaruhusiwa. Lakini kama mnaweza kumuuliza yeye mwenyewe sio dhambi. Bwana baba, sisi tunataka kufanya hiki na hiki, bajeti yetu ni hii. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa sawa? Tusaidie, tunataka tuubariki moyo wako. Na mchungaji aliye wazi anaweza kusema kwamba kwa bajeti hii mimi nilikuwa nafikiria hivi na hivi na hivi. Wakati mwingine anaweza akasema okay, nilikuwa ninahitaji hiki lakini naona bajeti yenu hiyo ni ndogo. Okay, mnaweza mkafanya afu tukaongezea ili tuweze kufikia hapo. Baadaye vijana wakiguswa wanasema hey, baba amesema anataka kuongezea, kumbe kamepungua kahela tu fulani kadogo, wanaweza wakajiongeza wenyewe, basi mkambariki moyo wa nani? Wa mchungaji. Kwa hiyo inaweza kuwa baraka sana. Lakini in case kwenye kanisa kuna wachungaji wengi, mimi napendelea sana, unajua hao wachungaji wasaidizi wanafanya kazi kubwa sana kumsaidia baba yetu. Wachungaji wasaidizi ni baraka kubwa sana. Na mimi huwa nawafurahia vijana ambao wanawafikiria wachungaji wasaidizi, maana wanamsaidia baba kazi. Kwa hiyo ni watu wa muhimu. Lakini sasa kwa hekima, ili msije mka compromise, maana nimeona kuna sehemu nyingine badala sasa wa concentrate kwa mzee, wanaanza kudilute. Umeona eh? Wana dilute. Kwa hiyo wanawagusa wachungaji wasaidizi kwa expense ya mchungaji kiongozi. Sasa hiyo sio haki, sio sawa, kwa sababu lengo la msingi ambalo limeelekezwa kwenye mwongozo ni kugusa moyo wa baba mchungaji kiongozi, kumtegemeza kwa lugha ya kikanisa, kumtegemeza baba mchungaji kiongozi, si ndio? Sasa kama tunamtegemeza baba mchungaji kiongozi na tunataka pia tutegemeze wachungaji wasaidizi, Basi tusitumie gharama ya mchungaji kiongozi kutegemeza wachungaji wasaidizi. Ila mnaweza mkafanya hivi. Hawa wachungaji mnaweza mkawawekea utaratibu wa kuwazungukia siku zingine nje ya nini? Nje ya sikukuu. Na kwenye sikukuu mka appreciate tu kwa kunani yani mnaweka lengo kabisa kwamba tutaenda nyumbani na uzito huu. Lakini kwenye sikukuu mkafanya appreciation tu ya ndogo, tunaweza mkatoa cheti, mkatoa kadi, mkatoa nini au kitu kidogo tu ambacho kitakuwa kinawaonyesha kwamba wajisikie vizuri. Lakini kuna sehemu nyingine niliwahi kwenda kufanya semina juma la idara, nikakuta utaratibu ambao pia niliupenda kwamba wao wana wachungaji wengi, lakini kila mchungaji anasimamia idara yake.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna mchungaji anasimamia idara ya vijana na wachungaji wengine wanasimamia idara ama ya watoto ama ya wanawake ama ya nini, basi siku ile ya vijana mumtegemeze mchungaji kiongozi pamoja na nani? Na mchungaji wa vijana. Kwa hiyo mchungaji wa vijana kwa uzito wake na mchungaji kiongozi kwa uzito wake.
Hivi kikawaida tu na mchungaji msaidizi anakuwa kwa lugha rahisi tunaweza kusema ameajiliwa na mchungaji kiongozi au ameajiliwa na kanisa.
Inategemea. Kuna maeneo mengine unakuta mchungaji kiongozi ndo ameweka yule mchungaji. Kanisa bado halijajiandaa, yani kanisa bado haliko vizuri kuwa na mchungaji. Ila mchungaji yeye ameona tu kwamba bwana, hapa naona kuna hitaji la mchungaji, kwa anamleta. Kwa akimleta basi yeye ndo anakuwa anawajibika. Unaona eh? Kwa hiyo inakuwa hivyo. Lakini maeneo mengine unakuta kabisa baraza linaamua kwamba tuwe na mchungaji, twende tukamtoe sehemu fulani, wanamleta hapo. Kwa hiyo inakuwa ni jambo la kikanisa, lakini mara nyingi huwa inaanziaga hivi.
Asante. Utaratibu wa sadaka, makusanyo yote ya wiki ile ya sikukuu ya vijana umekaje?
Ya utaratibu uko hivi, katikati ya wiki mara nyingi makanisa yetu huwa yanakuwaga na ibada ya Jumatano na Ijumaa, na kama ni juma la vijana kunakuwa na semina, basi kunakuwa na siku zote of course tunakusanya sadaka. Zile sadaka kwa utaratibu wa mwongozo wetu huwa zote ni za idara ya vijana. Kwa idara ya vijana wao ndio watakuwa wanaziingiza kwenye shughuli zao kama sehemu ya mapato ya wiki hiyo. Na ile juma la, I mean siku yenyewe sasa ambayo ni Jumapili kilele, sadaka zote zinakusanywa hasa kwenye ile ibada maalumu ya sikukuu.
Kilele.
Ibada maalumu ya sikukuu. Sasa kwenye ile ibada sadaka zinapokuwa zimekusanywa zote, basi 10% itaungana na zile sadaka za katikati ya wiki kuwa sehemu ya mapato
Sawa, pale kwa idara ya vijana pale kanisa.
kwa idara ya vijana pale kanisani. Alafu 90% inayobaki ya ile siku ya sikukuu, siku ya kilele, basi hii inatumwa kwenye mfumo. Na sasa hivi tunatumia mfumo wa Bezaleli, na mfumo wetu wa Bezaleli tayari kila kanisa limeshapewa control number maalum ya kutuma sadaka 90% ya idara. Hii 90% inatumwa kwenye control number. Sasa control number unaipata kwa yule anayesimamia mfumo wa Bezaleli kanisani au kwa mchungaji moja kwa moja kama mchungaji anasimamia mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ukienda pale utapata control number ambayo control number nadhani zote zinaanza na TAMC, TAMS, alafu kunakuwa kuna namba tatu pale. Kwa mfumo huu tutaweka pale katikati XXX.
Yeah. Sawa.
Alafu mwisho CB.
Sawa. Okay.
Ndio kodi yetu sisi. Kwa hiyo katikati pale kunakuwa kuna namba. Sisi namba yetu ya kanisa la Vera ni 274.
Okay.
Kwa kila kanisa lina namba yake.
Kila kanisa lina namba yake.
Kwa ile namba ndio inakuwa katikati, lakini mwanzoni ni TAMS, TAMC, alafu hapo katikati namba na ni tarakimu tatu na kule mwisho CB. Kwa hiyo hiyo namba ni control number ambayo unatuma kama ambavyo tunatuma sasa hivi. Tumeshakuwa wazoefu wa namna ya kutumia control number. Kwa hiyo ni vizuri pia kwenye uongozi wa idara ya vijana mkajifunza mapema namna ya kutumia mfumo wa Bezaleli. Na nina hakika kabisa unaelewa nikisema Bezaleli ni kitu gani.
Wow.
Yes, kwa hiyo basi unatuma hiyo Inakuwa inaenda. Labda kitu kingine ambacho nitakiwa nikielezee pia pale mwanzoni ni kwamba ni muhimu ukishamaliza kutuma, kwanza sadaka inatakiwa itumwe siku ile ile ya kilele.
Hamna kulala.
Ukichelewa basi kesho.
Kesho yake.
Sasa bwana, jana ibada iliisha usiku, basi kesho unaituma mapema.
Kesho yake.
Sasa ukishatuma kuna fomu ambazo tutazidistribute hivi karibuni, tutazitawanya. Fomu hizi tunaziita fomu za taarifa ya juma la idara. Na hii fomu, kuna fomu ngazi ya section, kuna fomu ngazi ya jimbo, si ndio? Tutazitawanya. Na hizi fomu za section zinagawanywa kule kwenye matawi. Alafu za section zinagawanywa kwenye majimbo. I mean za section zinaenda kwenye matawi ndio wanaojaza na pamoja.
Matawi kanisa la mahali pamoja.
Alafu za jimbo ndio zinaenda kwenye section. Section ndio wanafanyaje, wanajaza. Alafu za taifa zina jimbo pale. Ni cumulative, ni kama taarifa zinaendelea kujazana, zinaendelea kujazana mpaka jimbo. Jimbo ananitumia taarifa moja na kuja kwa katibu mkuu. Na mimi naingiza kwenye database ili kupata summary, kupata muhtasari wa juma hili lote la idara ya vijana, kulikuwa na nini na nini. Kwa hiyo mule kuna mahala pa kuandika sadaka, kuna mahala pa kuandika shughuli zilizofanyika, kuna mahala pa kuandika miujiza iliyotendeka, zawadi ya mchungaji. Sisi taifa tutakuwa tuna uwezo wa kupata summary kwa haraka sana, ni kitu gani kimefanyika kwenye idara. Kwa hiyo nakuomba kwenye idara, kwenye juma la sikukuu. Kwa hiyo nakuomba sana wewe kiongozi ngazi yoyote uhakikishe umepata fomu hii ili uweze kujaza kitu kilichoendelea katika juma la sikukuu.
Bwana, naendelea na mahojiano na katibu wa idara ya vijana CS Taifa, Mchungaji Pascal Mlelwa, yuko hapa Morogoro na bado nina mambo mengi ya kuweza kuzungumza naye. Katibu, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Nyie kama taifa mnapimaje kwamba mwaka huu tumefanya vizuri yamkini kuliko mwaka jana? Ile tathmini nyie mnawezaje kujua kwamba mwaka huu tumefanya vizuri zaidi ya mwaka jana au mwaka huu haijakuwa vizuri zaidi? Ni kitu gani mnafanyaje hapo?
Aha, kwa maana ya juma la sikukuu.
Yes.
Ya, unajua kila mwaka shauku inakuwa kubwa. Nadhani tumeumbiwa hivyo na Mungu natural kwamba kutamani kwenda zaidi, utukufu hata utukufu. Kwa hiyo sisi tuna shauku na ile shauku ndio inayotuongoza kutengeneza malengo yetu. Ndio maana unaona mwaka huu unasema kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Lakini pia tumejifunza tulipokosea mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu lazima kunakuwa kidogo na marekebisho kwamba hapa tulifanya hivi, mwaka huu tunaomba tufanye namna hii. Kwa mfano unaona kipindi kama hiki mahojiano mwaka jana tuliyafanya so close. Lakini this time tumefanya mapema kwa sababu tuna kitu tunataka tukiachieve. Yeah, kwa hiyo kitu cha namna hiyo. Lakini pia tunafahamu kutokana na vile tunavyoona zile movement za vijana na nini. Kwa mfano mwaka huu tulikuwa tuna kongamano la viongozi mwezi wa 4 wa vijana walivyokuja, unaona, walitushangaza. Unaona, hii inaonyesha hali ya mwamko mwaka huu iko juu.
Kubwa sana.
Lakini pia tumepita kwenye makambi mwezi wa 6, tumezunguka nchi nzima makambi 27, kila mahala tumeenda. Kwa hivyo sasa kitendo cha kuzunguka pia tulikuwa tunatangaza kwamba juma la vijana mwaka huu, juma la vijana mwaka huu, kilele cha vijana mwaka huu. Kwa hiyo vijana tumeenda sisi wenyewe kutibua shauku yao. Unaona? Kwa hiyo sasa hata sisi expectations zinakuwa ziko juu sana. Lakini jambo lingine ambalo la mwisho ni taarifa ambazo tutazipokea. Ndio ambazo huwa zinatuonyesha kwa hakika kwamba ni kitu gani ambacho kimefanyaje, kimefanyika. Kwa mfano tungeweza kulinganisha mwaka juzi na mwaka jana, kwa sababu tayari tuna taarifa za mwaka juzi na taarifa za mwaka jana. Na kwa kweli huwa vijana wanaongea, yani unaona tu kuna kitu kimefanyika kipya.
Kila mwaka unavyozidi kwenda.
Yes, na hasa mwaka huu ndio kabisa, yani mwaka huu na kama kuna kijana hajajihusisha na wiki ya vijana, basi atakuwa amepata hasara kubwa sana, kwa sababu kuna mambo mengi tumeambiana kule kwenye makambi, na pia kauli mbiu yenyewe unaiona kutoka kwenye andiko la Zaburi 60:12a, kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Unajua kuna andiko ukiliona tu linakuchokoza.
Ya kuchokoza kwa ajili ya makuu.
Si umeona makuu, makubwa, umeona kwa jina la Bwana. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa ambavyo vitatokea, sitamani kijana yeyote akose. Yes, na vijana, this is the way, hii ndio namna ya kulipenda kanisa letu la TAG. Tuna kanisa zuri sana, ni madhabahu ya taifa, Tanzania Assemblies of God. Wewe kuwa kijana wa Tanzania Assemblies of God ni jambo la kujivunia, ni jambo la kujivunia, na sio unajivunia dini, unajivunia ile imani ya kanisa ambayo ni imani ya wokovu. Mimi nafikiri namna bora ya kulipenda kanisa ni kujihusisha na mambo haya ya vijana. Be involved, be part.
Kama nilivyokuambia awali, niko na katibu wa idara hii ya vijana taifa, Mchungaji Pascal Mlelwa, na amezungumza mambo mengi sana ya baraka. Mengine na mimi kijana ulikuwa yafahamu, lakini katibu wetu ameweza kuyadadavua vizuri, na ninaamini sasa umeelewa kwa upana kwa habari ya sikukuu na wiki ile ya idara ya vijana na kilele chake cha sikukuu ile ya vijana. Katibu, wito wako ni nini sasa tunapoelekea kwenye sikukuu hii ya vijana?
Okay. Nitoe wito kwa niaba ya mkurugenzi wetu mkuu Askofu Zefania Samson Mkuyu, kamati zote za hamasa kuhamasisha kamati za majimbo kwa ajili ya kuelekea kwenye sikukuu yetu na juma letu. Lakini pia nitoe wito kwa kamati zote za majimbo kuhamasisha kamati za section na viongozi wa section. Lakini pia nitoe wito kwa viongozi wote wa section kuhamasisha matawi, makanisa ya mahali kwa ajili ya kufanya mambo ya tofauti katika juma letu la vijana na kilele chake. Lakini pia nihamasishe kamati za kanisa la mahali pamoja. Nitoe wito wa kamati za kanisa la mahali pamoja kuhamasisha vijana wote. Na pia mwisho nitoe wito kwa wewe kijana wa Tanzania Assemblies of God kuhamasika na juma hili. Hakuna juma la muhimu katika mwaka mzima kwa idara ya vijana kama juma la sikukuu. Kwa hiyo naomba hamasika, tokea, jitokeze na tukuone kabisa kwamba umehamasika. Na kuhamasika ni kushiriki kwenye mambo mbalimbali ambayo yanatokea. Kama kuna t-shirts, nunua t-shirts. Kama kuna kwaya, ingia kwenye kwaya. Kama kuna kampeni za uinjilisti, ingia kwenye kampeni za uinjilisti, ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba. Kama kumtegemeza mchungaji, husika katika kuchangia ili tuwapunguzie mzigo viongozi wetu na mwisho tuweze kupata taarifa njema. Mungu akubariki sana.
Katibu ametoa wito, lakini sio wito tu wa katibu, lakini ni wito wa kamati kuu nzima ya idara ya vijana huku taifa. Hamasika mwaka 2025 tunasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa hiyo tunaamini makuu na makubwa yanakwenda kutokea kwenye wiki yetu hii, na tunaamini tarehe 5 mwezi wa 10 historia mpya inaweza kuandikwa. Yes. Katibu, miaka 4 yenu ya uongozi ilishapita na kwa neema ya Mungu akawarudisha tena kwenye uongozi wa idara ya vijana. Miaka 4 iliyopita ni mafanikio gani yanayoshikika? Wewe kama katibu unaweza ukaelezea yalitokea kwenye miaka ile 4 iliyopita?
Okay. Yeah, ni swali ambalo linaonekana kama limechelewa kidogo. Lakini ni swali ambalo bado, kwa sababu ndio tumeanza kimsingi. Mimi niliingia kwenye uongozi mwaka 2020 mwishoni, kwa hiyo ninatafsirika vizuri sana kwenye hii miaka 4. Kwa kweli Mungu ametusaidia mambo mengi, mambo mengi. Viongozi wa nyuma waliotangulia Mungu amewatumia sana, lakini pia mimi niliingia kipindi mkurugenzi Douglas Mosi akiwa mkurugenzi mkuu, Reverend Douglas Mosi, na nilikuwa katibu wake. Na Mosi alikuwa ni kiongozi mwenye maono na mwenye shauku ya kutaka kuona mambo yanatokea, mwenye shauku ya kutokeza tofauti, na alikuwa ni kiongozi pia ambaye Na alishughulika zaidi kwenye kufanya mentorship na kuandaa watu, na alikuwa missionary.
Okay.
Kwa hiyo tulifanikiwa sana sana, tulinunua magari mawili ya missionary wa Burundi na missionary wa Msumbiji. Hayo ni moja kati ya mafanikio notable, tunasema notable achievements. Ni vitu ambavyo vilikuwepo na vilifanyika. Unaona, kwa hiyo kwenye uongozi wake, na pia tulifanikiwa sana kufanya mageuzi mengi kwenye miundo yetu ya uongozi. Na yeye ndiye alianzisha hizi kamati za hamasa zilikuwa kwa jina lingine, lakini ule mgawanyo wa kiuongozi, lakini pia kuitembelea idara kwenye maeneo, yeye ndio alikuwa muasisi. Tulitembea sana kipindi cha Mosi.
Okay.
Na hayo ni mafanikio kwa sababu tulipata picha pia ya kuijua idara. Huwezi kuongoza taifa hautembei, ni changamoto kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunatembea na tuliweza kutembea huku na huku na tukaona mambo mengi, na mambo mengi aliyaweka kama msingi, na hasa jambo kubwa ambalo mkurugenzi Zefania kiupekee amekuja kuliimplement na kuliasisi, ambao ndo nitasemea sana kwa sababu ndio kipindi kikubwa nimekaa na yeye, ni jambo la mpango mkakati. Kimsingi kipindi cha nyuma tulikuwa tunajua kabisa kwamba mafanikio ya idara yani yanataka kuwe kama kuna kadira fulani kanatuongoza, lakini hatukufanikiwa kutengeneza dira, ila tulikuwa tuko mbioni. Lakini alipokuja mkurugenzi Zefa na yeye akapiga pale pale kwamba hapa tunatakiwa tuanze na dira. Mimi nilipoona hilo aise, nilimshukuru Mungu sana na nikamtia moyo sana, nikamwambia bwana, yani hii kitu inatakiwa izaliwe. Kwa hiyo kwenye vikao vyetu nakumbuka tulikutana Morogoro, tukaweka weka mambo pale. Katika kuna mambo mimi naweza kusema yani idara imefanikiwa kabla ya mambo yenyewe ni kuwa na mpango mkakati. Kabisa kabisa. Mambo yote yanategemea mpango mkakati. Maana kwenye mpango mkakati ndio kuna vision, kuna dira ile, kuna mission, kusudi letu tuko kwa ajili gani. Lakini kuna maadili ambayo yanatuongoza, lakini kuna malengo, unaona, kuna mikakati, mbinu mule ndani, kuna bajeti, kuna kila kitu mule ndani. Plani zote na vipengele vyote vya kule tunakoelekea ziko katika mpango mkakati. Na kimsingi mpango mkakati huu ni reflection au niseme ni upako tulioupata kutoka kwa baba yetu Askofu Dr. Barnabas Weston Mtokambali, na tulipomtafakari basi na sisi tunadunda mule mule, na wakati tunapeleka proposal ya kuandika mpango huu alitutia moyo sana, akasema hivi ndivyo idara inapaswa kuendeshwa. Kwa hiyo sasa wanangu, mmejua, na sisi idara ya vijana tulikuwa ndio idara ya kwanza Tanzania Assemblies of God kuwa na mpango mkakati unaojitegemea. Sina hakika kama kuna idara nyingine tayari, lakini tunamshukuru Mungu kwa hilo. Sasa kwenye mpango mkakati ndio kuna mambo yote ambayo unayaona kwenye idara leo. Kwa mfano, nikianza kuzungumza habari ya kuboresha miradi iliyokuwepo, mradi kama mradi wa shule, tulikuwa na mradi wa shule Ebeneza. Ule mradi wakati tunaupokea tulikuwa ndio tunataka kuinuka hivi, lakini tulikuwa tunasuasua, na mpango mkakati ukaja ukawa umetupa nguvu kubwa sana. Baadaye tukatengeneza mpango mkakati wa shule, shule kama shule, na ambao sasa utekelezaji wake umeifanya shule yetu kuwa shule bora sana miongoni mwa shule za TAG. Lakini tuliweza kutatua matatizo ambayo yalidumu muda mrefu kirahisi kupitia mpango mkakati, kwa sababu yani tunakumbushana tu, mpango unasema hivi, mpango unasema hivi. Unaona, imekuwa rahisi. Kwa mfano kumalizia bweni lile, kuna bweni kubwa kabisa la wanaume, tumelijenga na tunaendelea huku. Wenzetu walianzisha project ikawepo, tukaikuta sisi tukaona kama ni mpira unaodunda dunda. Kwa mpango mkakati umekuja kutusaidia kuweza kuumalizia ule mpira, jengo limekamilika. Unaona? Kwa hiyo hilo ni moja, lakini kulikuwa kuna matatizo mengine mengine ya issue ya kuboresha mambo ya walimu pale na nini, lakini pia kulikuwa na tatizo kubwa pia la shule kusimama kwenye eneo la idadi ya wanafunzi, ambao ndio ilikuwa inaleta hasara kubwa sana. Lakini sasa hivi tunaona kuna progress katika Kuongezeka kwa wanafunzi pale shuleni. Lakini yote mimi nayaona ni matokeo ya mpango mkakati. Tumepata mwalimu, tukapata na mwalimu mkuu, tukapata na walimu wengine. Kwa sasa hivi kuna consistency kubwa sana ya maendeleo pale kanisa, pale shuleni. Lakini pia tukaweka 5 na 6. Umeona eh? Kitu ambacho kilikuwa kinasuasua huko nyuma, lakini tukaweka 5 na 6. Sasa hizi tuna 5 na 6 nzuri, na nadhani matokeo yaliyotoka kuna division 1 na 2 peke yake. 1 na 2 peke yake. Unaona? Kwa hiyo na tunaendelea, shule yetu inaenda vizuri. Na sasa tuko kwenye mpango mkubwa sana kutoka kwenye mpango mkakati kutengeneza shule ambayo itakuwa ina shule ya msingi pamoja na nasari.
Okay.
Yes. Nadhani kwenye hii miaka ya karibuni hapa tunashukuru idara yetu haijapata mabadiliko. Tunamshukuru Mungu kwa sababu hiyo kutakuwa kuna uendelevu wa pale ambapo mkurugenzi ametuchukua. Kwa hiyo ataendelea kutoka pale, na naamini moja kati ya maendeleo ambayo tutaendelea nayo ni kuweza kufanikiwa kupata shule ya msingi pamoja na nasari, kitu ambacho tayari tumeshatengeneza. Tuna eneo tayari tumeshalipata, tumeshatengeneza ile plani, tumeshatengeneza ile ramani, tunaita ile ramani ya ujenzi, na tayari tumesha display, tumesha publish ile ramani na budget yake. Kwa hiyo sasa hivi tuko tu kwenye kukusanya fund kwa ajili ya kuendelea. Lakini mpango mkakati pia umetupa dispensary.
Okay.
Tuna dispensary nzuri sana ambayo serikali ya Iringa ilisema hiki kiwe kituo cha afya kwa sababu ya ubora wa ile dispensary. Kwa wewe ambaye umeshawahi kuona picha, na najua msika atakuwa anazipitisha pitisha picha, utaziona jinsi ile dispensary ilivyo nzuri, ilivyo kubwa, na yote ni matokeo ya mpango mkakati. Na pia mambo mengine sasa ya kitaasisi, maana hii ni taasisi pia ya kidini, tumeendelea kufanya vizuri sana kwenye kuzunguka na kukagua idara, kuhakikisha kila eneo kuna viongozi na kutengeneza structure ambayo ni nzuri inayosaidia idara yetu. Pia tunamshukuru Mungu katika kipindi hiki, moja kati ya maendeleo ambayo huwa tunayasahau ni tumefanikiwa kuandika, kufanya review ya historia.
Okay.
Tunacho kitabu cha historia ya idara ya vijana
Tokea ilipoanza.
tangu ilipoanza.
Okay.
Umeona hilo na yenyewe ni fanikio kubwa sana, kwa sababu watu watakapokuwa wanaiangalia idara ya vijana watakuwa wanapata nafasi ya kujua kihistoria ilitoka wapi na imefika wapi na inaelekea wapi. Miaka 5 ijayo tuliandika mule kwenye historia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa hayo mafanikio. Bado kuna maviwanja mengi tumeyanunua. Tuna shamba la korosho kule Singida, unaona, Tuna mashamba ya mpunga kule Morogoro, unaona, kupitia shule yetu ya Ebeneza. Kwa hiyo tuna of course yale mashamba tumeyakodisha, lakini yanatusaidia sana kupata chakula, unaona. Lakini pia kuna miradi, kuna mashamba mengine ya miti, yote yamepatikana katika kipindi hiki. Na ukizipima zile hekari, ni hekari nyingi kidogo, zinafika nadhani hekari 200.
Okay.
Hekari 200 zinapita, zinazidi kwenye maeneo yote ambayo tunayamiliki. Hekari 200 nadhani zinazidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa hayo. Na huku kwenye ofisi hayo yote yametendeka kwenye kipindi cha miaka michache tu hii.
Kipindi cha miaka. Okay.
Kwenye ofisi huku kuna maboresho makubwa sana. Makubwa sana ya utendaji. Sasa hivi tunafanya kazi kisasa sana. Kisasa sana. Tuna uwezesho mkubwa sana wa vifaa. Unaona, Ukiangalia kwenye ofisi za taifa, hata CAs TV, online TV, na yenyewe ni matokeo ya kipindi cha miaka hii. Unaona, kwa hiyo unaona scope yetu imezidi kuongezeka, namna ya kuwafikia vijana na namna ya kulihudumia kanisa kupitia idara ya vijana. Kabisa kabisa.
Mipango yote ipo kwenye haya mambo yote ambayo umeyataja yametokea, yapo kwenye ile dira ya miaka 10.
Yapo na mengine bado hatujaanza kuyatekeleza. Tunamwomba Mungu atupe neema tuyatekeleze. Ni mambo mazuri. Yaani ukiangalia idara ya vijana ni taasisi kubwa. Yaani kama kuna kijana bado hajajiunga na hii taasisi, miaka ya mbele hapo anaweza akajikuta anaachwa. Lakini ni taasisi kubwa ambayo itatengeneza kwanza ajira. Yenyewe tu itatengeneza ajira za kutosha. Sasa hivi hatujafanya bado evaluation kujua tumeajiri watu wangapi kupitia idara yetu ya vijana, lakini tumeajiri watu wengi. Tumeajiri watu wengi na tuna mpango mkubwa sana kama idara ya vijana kuhakikisha kwamba tunafanya tunatengeneza Idara kama taasisi, na tunatengeneza mifumo. Mifumo maana yake idara, na huu ndio moyo ambao nimeupenda kwa Zefania kwamba idara isimtegemee mtu. Unaona eh? Idara itegemee mfumo. Kuwe kuna mfumo ambao ni set tayari.
Idara kumiliki dispensary, kumiliki shule, sasa hivi mna magari. Ukiona gari la mkurugenzi sio la kawaida. Sio la hii inasema nini? Hii inatafsiri nini kwenye idara yetu?
Tunatokea pale pale kwenye maendeleo. Tunatokea pale pale kwenye maendeleo, na unajua tunapoanza kumiliki miradi mikubwa mikubwa kama hiyo ni tafsiri ya kuaminiwa na Mungu. Mungu anapokuwa anakuamini basi unahitajika kunyenyekea zaidi ili aendelee kukusaidia na kukusaidia. Huko nyuma hatukuwa na haya mambo, ni mambo mapya kidogo, lakini Mungu ametuamini, ametupa mambo haya. Kwa hiyo hii ni tafsiri kwamba tumeaminiwa na Mungu, lakini pia ni tafsiri kwamba tunaendelea kuendelea kufanyika kuwa taasisi zaidi. Na kimsingi hii inatoa picha kwamba hiki kitu kinaitwa Tanzania Assemblies of God ni kitu chenye tumaini, kwa sababu sasa tunatoka kwenye mambo tu ya kiroho tu, kiroho tu. Hatudharau mambo ya kiroho, ni ya muhimu sana na ndio msingi kimsingi, ndio base yetu.
Yes.
Lakini sasa tunafika kwenye jamii, tunawahudumia afya.
Yes.
Na nimependa sana kwa mfano kwenye dispensary pale kuna chumba kimoja kimeitwa chumba cha power.
Chumba cha power, yes.
Umeona chumba cha power, ingawa nakiita si control room, si kitu gani, si nini, lakini ni chumba cha power cha ushauri na sasa wameandika, lakini kimsingi ni nini?
Power.
Ni power. Kwa hiyo unaweza ukaona kunakuwa na huduma ya kiafya, mtu anakuja pale kwa ajili ya huduma ya afya, lakini daktari amejaa Roho Mtakatifu, anamwangalia hivi, anasema huyu atakuwa ana wapangaji huyu. Umeona itakuwa kuna kitu kingine kiko ndani yake.
Wekizeni ndani ya
Mpitia pale kwanza. Hapana, anakutana na mshauri na saa amejaa Roho Mtakatifu, anasema mama tuombe kwa jina la Yesu, pepo zinaondoka.
Yes.
Akitoka pale kile kilichokuwa kinaonekana kionekane tena. Hatujakiweka rasmi, lakini ndio faida ya taasisi za Kipentekoste kuingia kwenye jamii. Tutakutana na watu ambao kwanza wana matatizo ya kiroho. Haya mambo ya afya ni matokeo tu. Kwa hiyo unaweza kupata nafasi ya kumshauri na kumuongoza. Na dispensary yetu kwa kweli saizi ukichukua takwimu za watu wanaookoka utamfurahia Mungu sana. Watu wanakuja pale wanaokoka. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri, ina tafsiri kwamba sasa idara imeingia kwenye jamii. Unaona, inaingia kwenye jamii, tunagusa. Na kwenye shule pia na kwenye ni hivyo hivyo, tunahudumia watu, hatutengi dini zao, hatutengi makabila yao, hatutengi rangi zao. Kwa hiyo wanapokuja pale basi anapata mabadiliko ya ukamilifu wa mwanadamu kiroho, kiakili, kimwili, kihisia, anaguswa pale kwenye maeneo yote. Kwa hiyo hii ni tafsiri nzuri kwamba sasa idara au kanisa limetoka tu kuhudumia kiroho, limeingia sasa kuhudumia hata maeneo mengine yanayomuumba mwanadamu kabisa.
Asante sana katibu. Dar es Salaam kuna ligi inaendelea. Ligi bonanza la idara ya vijana. Ni ligi moja nzuri, yameleta timu zao za makanisani zile za vijana na watu wanaokoka. Mlifikiria nini mkaamua kuingiza kitengo cha michezo kwenye idara ya vijana?
Ni sehemu ya mpango mkakati. Kwa hiyo kama tunaongeza, huwezi kusema yote kwenye mpango mkakati, una mambo mengi. Kwa hiyo niongeze pale kwenye mafanikio, moja kati ya vitu vilivyozaliwa ni idara mbalimbali kwenye kanisa letu. Na idara ambazo zinafanya kazi vizuri sana, mojawapo ni idara hii ya michezo. Kitengo cha michezo. Kitengo cha michezo pale sasa tuna kina Kategile wale Jackson ambao wanawaza kwa kweli usiku na mchana. Na hata leo kabla hujaja kunihoji nilikuwa na kikao naye. Na amenipa picha ya kile kinachoendelea pale. Watu wanaokoka, watu wanafurahi, unaona, na ligi imeendelea, nadhani Jumapili tunafika nusu fainali. Unaona, na tarehe 30 itakuwa ndo fainali yenyewe, na ndio tunahitimisha kwa bonanza kubwa kabisa Naamini kutakuwa kuna mambo ya baraka sana pale. Kwa hiyo tulichokuwa tunakiona ni hii tu, kufungua mlango mwingine au kutanua mbawa ili kuwapa watu nafasi ya kumuona Yesu kwa jicho lingine.
Okay.
Wanamuona Yesu kwa jicho la michezo. Unajua Yesu wetu anaonekana kwenye kila kitu. Yaani hata ndege wanapolialia chui chui chui, Yesu anaonekana.
Yesu anaonekana.
Sasa Yesu huwezi kumfungia kwenye chungu, sio mganga yule wala sio ilizi. Umeona? Yesu anajidhihirisha kokote. Unaona? Na kama unabisha mjaribu.
Yes.
Mjaribu tu. Usimdhihaki Yesu kwamba hawezi kutumia michezo kuokoa. Yesu anaokoa popote alipo mwanadamu. Kuna andiko moja huwa mimi linanishangaza sana. Wafilipi ile sura ya 2 inayoelezea tuwe na nia hiyo ambayo ilikuwepo kwanza kwa Kristo. Yeye kule kuwa sawa na Mungu aliona si kitu cha kushikamana nacho, si ndio? Akashuka, akanyenyekea, akajifanya mwanadamu na hata zaidi akanyenyekea juu ya msalaba akaenda kufa kifo cha aibu. Biblia inasema kwamba kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina hilo kila goti lipigwe. Sasa sikiliza, anasema hivi: la vitu vya mbinguni, la vitu vya duniani, la vitu vya chini ya nchi. Si kama unanielewa? Yaani hapo tunazungumzia habari ya kuzimu. Kwa hiyo Yesu hajazuiwa mbinguni, yupo, amekirimiwa jina, duniani kote. Sasa duniani hapa ndio tuko kwenye michezo na mambo yote. Kuzimu pia, yani kule ambako shetani yupo na kambi yake, jina lake limefanyaje?
Adui yetu yupo.
Limefika. Kuna wakati tukisema kwa jina la Yesu, ile ngoma inafika mpaka wapi? Mpaka kuzimu. Umenielewa? Kwa hiyo Yesu hazuiliki. Tukienda washroom yupo.
Yes.
Tukiinuka tukaenda, Daudi anasema niende wapi nijifiche na uso wako? Kwa sababu Yesu ni Mungu, ana nguvu zote, anapatikana kila mahala, hadi kwenye michezo. Kwa hiyo tulichokiona ni nini? Tumemwona Yesu kwenye michezo. Kuna watu wengine wataokoka kwa sababu tu michezo imekuwa applied.
Yes.
Kuna watu wengine watamuita Bwana, watampenda Yesu kwa sababu tu michezo imekuwa applied. Acha watu wacheze, acha watu wamsifu Bwana, acha watu waimbe. Kuna wengine wanabifu na maconcert, wakiona concert wanachukia. Acha watu waimbe, acha watu waluke luke, acha Yesu ainuliwe kila mahala, acha Yesu aokoe, maana hizi ni zama za uamsho wa agenda yetu, nguvu zaidi.
Acha Yesu ainuliwe. Katibu, umekuwa kwenye idara kwa miaka mingi sasa, naweza nikasema mingi. Unavyomwona baba yetu Askofu Dr. Barnabas Weston Mtokambali anitazama idara ya vijana kwa jicho gani? Anaonaje vijana?
Mtokambali baba yetu, baba askofu, anapenda sana vijana, anapenda kwa vitendo. Ameshasema mara nyingi, utakumbuka statement zake katika lile juma la maadhimisho, kwenye kila eneo alipoenda kuzindua alitamka na wakabidhi vijana kanisa, na tendo lile lilifanyika kinabii, na alikuwa anatamka huku anasema huku anafanya. Lakini unamuona mzee Mtokambali upendo wake kwenye uteuzi. Ameteua vijana wengi, maaskofu walioteuliwa wengi ni vijana. Akina Askofu Ngilisi hao, vijana kabisa, yani ni vijana kabisa, huwezi amini.
Vijana kabisa.
Umeona, zamani tulikuwa tunafikiri mtu akiwa askofu yani lazima awe ni jitu fulani hivi, mtu fulani hivi ambaye hata kikaa hivi anatosha kwenye kiti.
Babu babu hivi. Makamu fulani.
Lakini Mtokambali kwa moyo wake wa kuamini vijana, naamini kwa sababu na yeye pia aliaminiwa akiwa kijana, ameona kwamba ukiwa kijana kuna nguvu zinaweza zikafanya nini na nini kwa ajili ya future ya kanisa. Kwa hiyo mimi naona ni kuna siri fulani, kuna kitu Mtokambali anakijua ambacho sisi tumechelewa kukijua. Kuna kitu amekiona ambacho wengi hawajakiona. Lakini unamuona kabisa practically hata kwenye kamati kuu ile Swai, jinsi alivyo.
Yes. Kijana kabisa.
Umeona kijana kabisa.
Kijana kabisa na Yesu anainuliwa.
Hata Yesu aliinuliwa kabisa kabisa, na hajatuaibisha kwa kweli.
Hajatuaibisha.
Mimi nikimwangaliaga hivi nasema haleluya Yesu, haleluya Yesu, kwa sababu jamaa ametulia. Ametulia. Yaani ametulia mpaka la.
Mahubiri, napenda mahubiri yake sana. Unaona, ukija kwa Marwa, Marwa naye bado kijana kwa jina la Yesu. Shikamoo Marwa, lakini bado kijana.
Yes.
Unaona, yuko design fulani hivi ambaye yani kunakuwa na hali fulani ambayo ni nzuri. Sasa hii inatupa picha nzuri kwamba kanisa kesho lipo.
Katibu wetu wa vijana taifa, mwaka huu taifa linaingia kwenye uchaguzi mkuu, na tumeona vijana, nimeona vijana wa kanisa letu zuri la TAG hapo nyuma wamechukua fomu za kugombea katika nafasi mbalimbali, wengine wameshindwa, wengine wameshinda.
Yes.
Sisi vijana tuliokoka, kwa muono wako wewe, tuna nafasi gani katika siasa?
Sawa.
Karibu.
Nafasi yetu ya kwanza kama vijana tuliookoka ni kuomba. Tunahitaji kuomba. Na kuomba sijasema kawaida, kwa sababu kuomba kunaweza kuwa na kazi nyingi, ila mimi napenda kazi moja ya kuomba ya kuhama dimension, kwenda kwenye kiwango fulani. Yaani unalibeba taifa afu unalipeleka kwenye kiwango fulani hivi. Kwa sababu taifa hili likikosa wabebaji wa taifa ambao ni genuine, hili taifa litaenda pabaya. Mimi ndo ninachokiona hicho. Kwa hiyo vijana lazima kwanza tuombe, tuombe sana. Kweli tu participate, hiyo inaweza kuwa ni hoja nyingine kwamba tushiriki, kwa sababu kanisa letu sisi linatutaka sisi tuingie pia kwenye maeneo ya maamuzi. Tuingie kwenye maeneo ya maamuzi, na eneo la maamuzi kubwa ni siasa, kutoka kwenye mtaa kule, kuanzia balozi kabisa. Balozi, tupate mabalozi. Ninawaambiaga watoto wangu hapa, jamani, wabunge hatuna. Hivi kweli hata mabalozi wanaambiaga, hata mabalozi tumetenda dhambi gani? Umeona mabalozi basi au wenye viti wa mtaa.
Mabalozi tu.
Kuna mmoja akasema naenda kugombea wenyekiti wa mtaa, nikasema haleluya, Bwana ametukumbuka. Walau tufanye maamuzi ya mtaa. Sasa na vijana ndio sehemu yetu, twende tukagombee, twende tukagombee, twende tukagombee, tukashiriki, unaona. Kwa hiyo sasa kule kwenye diwani basi, hata diwani au mbunge, kwa hiyo mwenye nafasi ya mbunge kama kina Daniel Mwangili. Daniel Mwangili ameenda kutuwakilisha, ingawa ngoma imekuwa nzito, lakini tunamtukuza Bwana Yesu kwamba amethubutu, si ndio? Amethubutu. Na yule kijana kuna mahala ataenda kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo tunataka hiyo tuingie huko kwenye vyombo vya maamuzi, na kama kuna mtu anajitosa kwenye urais tunaenda, umeona. Na kwa mfumo wetu wa Tanzania huwezi kuingia kugombea bila kuwa kwenye chama. Kwa hiyo tafuta chama chochote ambacho Mungu anakutia nguvu, anakusemesha huko, nenda, lakini twende tukagombee. Lakini jambo la tatu, namna tunavyoweza kushiriki ni kwa kupiga kura. Twende tukapige kura. Nimesikia sikia kwamba kura ni mwezi wa 10. Kwa hiyo twende tukapige kura kama ni mwezi wa 10, twende tukapige kura.
Hamna namna.
Na tusikilize viongozi wetu, twende tukapige kura kwa utukufu wa Bwana.
Wewe unapowatazama vijana wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God kama katibu, unaona nini wewe unapowatazama vijana wa taifa zima? Ni kitu gani hasa unakiona kutoka kwao?
Sawa, mimi kusema za ukweli, hiyo tafakari nimewahi kuwa nayo. Kuna wimbi kubwa ambalo linazaliwa. Mimi ninaliona kabisa kuna wimbi kubwa la vijana ambao kwa kweli wana kiu ya kumtaka Mungu. Wimbi kubwa. Najua ni product ya wazee. Wazee wetu wamelia sana, wameomba sana. Wamejitahidi sana kuishika imani. Sasa kuna wakati fulani tumefika hatua sasa naona kama matamanio yamegongana. Vijana sasa hivi ujanja wao wanatafuta Mungu wa kweli. Mimi naangalia tu tukienda kwenye makongamano, toba ya vijana ni toba ya kweli. Unaona mtu anakuja na kueleza mambo mazito, anambia baba, mimi nina shida 1 2 3. Yaani hiki na kinanitesa, kitu cha aibu ambacho usingetazamia kijana kukueleza. Vijana wanamkimbilia Mungu. Na kwa sababu hiyo mimi ninaona wimbi kubwa sana la uamsho. Na nimeona kama ni wakati sahihi kanisa liliposema miaka 13 ya moto wa uamsho. Kwa sababu itakapofika 2032 mtu wa Mungu yani kuna kitu kikubwa sana kitakuwa kimetokea. Kikubwa mno. Mimi ninaona vijana ambao wana uwezo sio tu wa kutoa pepo, vijana ambao watakuwa wakiweka mikono, Wagonjwa watakuwa wanapata afya. Ninaona hata wafu watafufuka. Ninaona hata vilema watatembea. Ninaona vijana wainjilisti ambao wanahubiri injili ya kweli na injili sahihi na wanamwakilisha Mungu. Nenda kaangalia hata vyuo vya Biblia vijana walivyokuwa wengi. Vyuo vya Biblia vijana wengi wanajitokeza ndio vyuo vya Biblia. Unaona? Nenda vyuo vya kupanda makanisa vinafurika. Watu vijana wanajitokeza. Nenda kaangalie, nimeeleza habari ya maaskofu. Nenda kaangalie viongozi wa idara wa kitaifa kwenye idara zile kamati za idara. Nenda kaangalie kwenye makanisa wachungaji, vijana jinsi wanavyoitwa. Kwa hiyo kuna kawevu fulani kanaenda kutoka miaka ya 90 sasa hivi mpaka miaka 2000. Kuna vijana, kuna kijana mmoja kapewa kanisa, kijana mtoto wa 2000 kapewa kanisa kubwa kabisa.
Kapoa kabisa.
Lina compassion, mtoto wa 2000. Umeona hata hajaoa. Sasa mchungaji nisaidie, Mungu anisaidie, na mimi nimekuwa mzee. Yaani mimi nimekuwa mzee tayari. Kwa hiyo kuna kawevu fulani ambako hapo ukiwapa miaka 10 watakuwa wamejichukulia uzoefu mkubwa sana wa kutembea na Mungu. Ule uzoefu ambao ni positive. Umeona, ule uzoefu ambao ni positive. Unaona, kwa hiyo mimi kwa kweli ninaona tumaini, niseme kwa summary, ninaona tumaini kubwa la uamsho kupitia mbegu ambao ni vijana wa Tanzania Assemblies of God na hata makanisa mengine ya Kipentekoste.
Mwezi wa 6 umezungukia kanda fulani kwa ajili ya kushuhudia yale makongamano ya mkoa. Kwa tathmini fupi, makongamano ya mkoa mwaka huu ilikuwaje?
Yes. Nimekuwa surprised. Kwanza kitu hiki hakijawahi kutokea, kwa maana ya hatujawahi kufanya makongamano ya mkoa kwa eneo la idara. Hatujawahi. Hii ni mara ya kwanza kabisa. Na nimetembelea mimi kwenye mikoa 9 pamoja na mkurugenzi upande mwingine. Kwa hiyo tulienda kamati yetu sisi wanne. Maeneo mengine tulituma wajumbe mbalimbali, hata na wewe tulikutuma Geita. Ingawa tulitembelea kule. Kwa hiyo kitu ambacho nimekiona ni maeneo haya makubwa mawili, ubora lakini pia idadi, quality na content, ambayo ni vigezo vinavyotafsiri pia uamsho. Kwenye taarifa zetu tumeripoti miujiza mingi iliyofanyika. Maana haya ni makongamano ya uamsho yalikuwa makongamano ya Kipentekoste. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya quality, tunapima quality ya Kipentekoste, ambayo kiukweli quality ya Kipentekoste ni ujazo wa Roho Mtakatifu, miujiza, ishara, nguvu. Unaona? Kwa hiyo quality ya makongamano yetu tulikuwa tunataka tuone kitu cha Kipentekoste kikizaliwa na kikioperate. Na kwa kweli tumeona vijana wakiokoka, mamia ya vijana. Tumeona vijana wakijazwa Roho Mtakatifu, mamia ya vijana. Tumeona vijana wakitubu na kurudi kwa Mungu, si ndio? Lakini pia tumeona vijana wakiitwa kwenye wito wa kumtumikia Mungu, mamia ya vijana. Haya yote sisi yanatafsiri kwamba vijana wameamka. Bado kuna miujiza mingi imekuwa recorded kwenye taarifa zetu. Kwa hiyo hii ni ushahidi kwamba kumekuwa na miujiza. Hiyo ni tathmini, miujiza. Kwa hiyo kumekuwa na uamsho kwa ujumla. Yes, pamoja na zile program mbalimbali na feedback ambayo tumeipata kwa watu, observation yetu kwenye quality, kwenye quantity, kwenye idadi tumeona mimi sijawahi kuona, mimi nilikuwa na kiongozi mkurugenzi wa jimbo la Mwanza, sijawahi kuona kambi ambalo lilikuwa lina watu waliozidi 200. Lakini this time mimi nimeshuhudia watu 600 kwenye kambi, kasoro kidogo kufika 1000.
Shati kabisa.
Huu ni muujiza ambao hujawahi kutokea. Na nikiwaangalia ni watu wapya kabisa, ni vijana wengine kabisa ambao wamejitokeza. Unaona? Sasa huu ni ushahidi wa eneo moja, lakini kule Tabora pia kulikuwa kuna shida kubwa sana Tabora. Tabora kuwapata vijana ilikuwa ni changamoto. Na hili ni kambi la kwanza kabisa la mkoa, wametokeza vijana wengi. Umeona, nenda kule Kahama
Manyara ilishati mpaka 1000 na yes.
wakatoka 1000 na kitu. Unaona, kwa hiyo sasa hivi na yote yanafanyika kwa mara moja. Huku 1000, kule Mbeya 1000, kulikuwa sijui kule Geita 800, sijui ilikuwa sijui 600, si 800.
Njoo huku Mwanza. Kwa hiyo kulikuwa kuna mamia ya vijana na sehemu nyingine 1000 plus, unaona, ya vijana ambao wamekuwa wakikusanyika, hasa maeneo ambayo kwa kweli tulikuwa hatutarajii kwamba tunaweza tukapata watu wengi kiasi gani. Kimsingi sisi tulikuwa tuna test mitambo. Sasa mwaka kesho tunakuja kwenye section.
Okay.
Ule mwaka unaokuja tutarudi tena majimboni. Sasa sijui itakuwaje. Lakini ule mwaka unaokuja ule itakuwa ni balaa tupu.
Yes.
Mungu atusaidie tujenge vituo vya kukutania. Maana kule Geita nasikia kulikuwa hakuna kanisa linalotosha, ibidi wafanyie nje.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo haya mambo ni mambo ambayo yanadhihirisha kwamba uamsho is at hand, na tunamwamini Bwana Yesu kile anachokifanya kwa hakika na vijana wa Tanzania Assemblies of God.
Asante. Mwisho kabisa, kuchunga kanisa kubwa kama hili ambalo nachunga hapa Vela na kuwa katibu wa idara ya vijana, unawezaje kuendesha mambo haya mawili ya balance, ukafanya mambo yako katika ukatibu na bado ukaendelea kuchunga vizuri kanisa katika namna nzuri? Balance imekaaje? Leo tuna excuses nyingi sana za watu wengi sana. Kwako kama katibu, hii imekaje?
Yeah, mimi niseme tu kitu kimoja kwamba hizi ni amana ambazo Mungu ametupa sisi kama mawakili. Mungu kwa kadiri ya anavyokuamini huwa anakufungulia milango mbalimbali. Nimefunguliwa mlango wa uchungaji, mimi nikakubali, nikapokea, nikafunguliwa mlango wa ukatibu, nikapokea. Na mimi ninavyojua Mungu anavyofanya kazi, huwa Mungu anaendelea kufungua milango kwa kadiri ya jinsi ambavyo utaendelea kupatikana kwake katika ule uwakili mwema. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa kitu ambacho anajua kwamba hujahitimu. Hujahitimu. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Vijana tujikadirie sawa sawa na vile Mungu anavyotuona. Si ndio? Tusiji underestimate. Tusijihukumu tukajiona kwamba sisi hamnazo. Unaona, Mungu ametuamini. Tuna uwezo mkubwa na tuwe bize, tupende kuwa bize, yani kuwa bize. Unaona, uko Dar es Salaam, uko Morogoro, uko Geita, uko wapi? Mimi napenda unavyofanya kazi. Mara uko huku, mara uko huku, mara uko huku, mara uko huku. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ni kuwa tayari tu. Mimi niliwahi kujiapizaga nikasema yani mimi naweza kila kitu utakachonipa. Unaona? Of course ukiwa hujapata na kitu ambacho kitakuja, unaweza ukajiona kama siwezi. Ila mimi nilijiapizaga nisema mimi naweza nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa sababu naamini pia katika kujiboresha. Nilivyo leo ni tofauti na nitakavyokuwa kesho. Nasoma, najitahidi, nafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona, mimi nilipataga ushuhuda wa kijana mmoja aliyeanza kuwa mchungaji kule Uganda akiwa na miaka 8. Umeona? Akachunga kanisa la watu 4000 sijui akiwa na miaka 8. Akiwa na miaka 13 yani alishakuwaga mchungaji yani kabisa. Umeona? Sasa unajaribu kujiuliza, unatafakari, afu unajiona kama wewe yani kama hujaokoka hivi, afu kama hujaitwa hivi yani. Unaona? Kwa hiyo niombe tu vijana kwamba tuwe tayari. Tuwe tayari na yani sisi we are more than vile tunavyojifikiria. Tuna uwezo wa kufanya mambo mengi, tuna uwezo wa kufanya mambo mengi. Kwa hiyo mimi Vela, umeniuliza kitu kinachonisaidia. Nimejifunza kutengeneza mifumo. Kutengeneza mifumo. Kwa hiyo kanisa linakuwepo. Lakini pia kwenye idara yetu ya vijana CAs siko peke yangu. Kanisa pia limeweka mifumo mizuri kupitia mkurugenzi wetu. Kuna mifumo mizuri ambayo inanisaidia mimi kuongoza na kuendelea kufanya mambo mengine. Kwa hiyo ni effective leadership ambayo inataka uwe na mifumo, unatengeneza mifumo, sio kila kitu nakiegemeza kwako. Utajikuta kuna wakati unajitegua miguu mwenyewe, unaanguka, unachoka. Lakini sisi tunafanya kazi hapa na wachungaji mbalimbali na kule CAs tuko na viongozi wetu, tunasaidiana. Kwa hiyo ni kitu kinachowezekana. Naona hata bado inawezekana tu, unaweza ukapewa na kitu kingine bado ukaenda kufanya, kwa sababu bado kuna familia, bado kuna mambo yetu binafsi, si ndio? Unafanya. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu.
Katibu, asante sana kwa muda wako.
Nashukuru.
Nashukuru sana, nimefurahi sana, nimefurahi mno.
Ndio. Asante sana. Nashukuru sana.
Amen.
Asanteni sana.
Asante sana. E bwana, CAs Online TV leo tulikuwa hapa Morogoro, Vera Christian Tabernacle. Tulikuwa na mchungaji na katibu wetu wa idara ya vijana taifa, Mchungaji Pascal Mlelwa. Amezungumza vitu vingi, ninaamini utaelewa, na hata usipoelewa Roho Mtakatifu atakusaidia kuelewa. Atakusaidia kuelewa. Basi bwana, nyuma ya kamera alikuwa mtu wa Mungu mmoja hivi, Mr. Push alikuwa hapo nyuma, yeye ndo ameweka mambo yote yamekaa sawa. Nashukuru sana, asanteni sana.